Wa mazingira, tunaomba na kuwanasihi wananchi katika maeneo mbalimbali kutunza mazingira, lakini pia kutunza vyanzo vya maji. Kumekuwa na uharibifu mkubwa sana katika maeneo mengi ya watu wanaokata miti kwa ajili ya mikaa, lakini pia uharibifu wa vyanzo vya maji. Tunapofanya uharibifu wa namna hiyo, sio tu tunajitengenezea mazingira magumu sisi wenyewe huko tunapokwenda, lakini pia kizazi kinachofuatia baada ya sisi kuondoka. Wataalamu wa mazingira wanasema we have not inherited this world from our forefathers, rather we have borrowed it from our children. Hatujairithi dunia hii kutoka kwa wazee wetu, isipokuwa tumeikopa kutoka kwa vizazi vinavyokuja baada yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kuiunga mkono serikali, katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni muhimu sana kutunza mazingira na vizazi vinavyokuja waweze kunufaika kama ambavyo sisi tumenufaika.